Tupa burudani ya
Siwezi wala kukukataa. I say baby you're when unanipa kukuacha siwezi wala kukukataa. Nilikuomba baby uwe nami, baby I'm your darling. Baby uwe nami, baby I'm your darling. Baby oh, nataka uwe nami, baby oh,
Hatari sana.
nataka uwe nami, oh yeah yeah, baby oh, nataka uwe nami, baby oh, nataka baby oh, nataka uwe nami, oh yeah, lakini bado
Yep. Gusa gusa. Gusa gusa. Yes, ni Prince na Princess hapa, au sio?
Vipi?
Prince.
Ah, huyu hapa king kabisa. Princess, sasa huyu mtoto wake.
Mtoto wangu huyo.
Mtoto kweli. Karibu sana Nandy. Ukiangalia katika historia ya muziki alipoanzia Alikiba babu.
Shit.
Kubali tu.
Au unasemaje Judy?
Ah, mimi nakubali.
Kweli.
Nandy unasemaje?
Lakini mababu hapo juu. Ni mababu.
Kwanza mnajisikiaje kwamba leo tuko na King na Princess?
Mtu na babake yani.
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana.
Lakini mtu na babake hawa, mimi nilikuwa nataka kupata kitu, alafu kuna mtu kanatumia ujumbe anasema ile kolabo yako Nandy na Alikiba inatoka lini? Jibu. Na mimi nikasema mazito, nitamuuliza mwenyewe.
Very soon. Very, very soon.
Hebu jibu tuambieni. Very soon.
Very soon.
How soon?
Subirini tu.
Kuhesabu, unajua kuna pia kuhesabu.
Very soon.
Kuhesabu ushacheza ule mchezo wa hivi, eh?
Mdako.
Tunahesabu mawe mangapi afu tutajua mwezi.
Very soon.
Mawe mangapi?
Very soon.
Oh, sina haraka.
Umeona sasa?
Oh, naisubirisha hivyo.
Mambo mazuri hayataki haraka.
Nandy, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa.
Poleni na corona. Najua corona ilikuwa kidogo inafanya yani msijione kama watu, maana ninyi mnakwenda kwenye crowd za watu na vitu kama hivyo. Wakati wa corona ulikuwa na ugumu kiasi gani?
Kiasi kikubwa najua, kikubwa sana nilikuwa na miss mashabiki, shows nini kama hivi kuja at least hata kama hatukutani na mashabiki uso kwa uso kama hivi wamekaa majumbani wanatuangalia. Na miss kama hivi.
Yeah. Mpaka hata studio ile kutoa mguu tu mzee unakosa. Kiba corona show nje ilikupo hata mkiita bwana hamna kwenda ile.
Mimi nilikuwa na miss mpunga kuingia hivi.
Kuna
Yenyewe.
Na
Kiba, kuna mtandao sasa hivi umeshika kasi unaitwa TikTok.
Kuna watu wanapost hizo mambo.
Uko TikTok?
Yeah.
Vituko vya Nandy unavionaje?
Naviona sana.
Ehe. Basi mtazamaji, hebu tazama vituko vya Nandy kupitia mtandao wa TikTok.
Yeah.
Mtakuja kufariki vibaya kwa sababu tu ya kufuatilia maisha ya watu. Na moja kati ya ugonjwa hatari sana wa kuogopwa hapa duniani ni huu ugonjwa wa kujisikia unawachukia watu ambao huwafahamu wala wao hawakufahamu.
Utafikiri mtu eh?
Unajikuta unamchukia Diamond, unamchukia Alikiba, sijui unamchukia Muna, sijui unamchukia Afande Sele. Wanakufahamu au wewe unawafahamu? Ha, nyie mwisho wa siku utajikuta unamchukia sijui hadi Trump, Tula huyu. Mfano unanichukia mtu kama mimi, nina maisha yangu mazuri, nina makoti ya batiki kutoka Yerusalemu, nina kabati limejaa vyombo vya udongo, nina thermos za chai zimejaa tatu zote. Hey, nina maharage debe 4. Pole. Hey.
Ukiacha kuosha vyombo na kuuza nyanya, unahisi una kipaji gani kingine?
Nikiacha kuosha vyombo na kuuza nyanya, na kipaji kingine cha kuuza nyanya chungu.
Haya matindo ya Nandy huko mtandaoni. Nandy vipi bana?
Alikiba, utaziweza hizi mambo? Maana TikTok huko ni hatari.
TikTok sio tu hivyo vitu. Kuna challenges nyingi ambazo watu wanafanya, kuna vitu vingi sana.
Kama muziki?
Juzi mimi nilikuwa pilipili. Nika post TikTok because it's hot. So nikawa na support nyimbo yangu ya hot. Nimetoa hiyo challenge, lakini sasa kula pilipili si mchezo. Kula pilipili si mchezo. Nilikuwa nataka nijue nani anaweza akafanya hiyo challenge. Kwa hivyo mimi nikajitahidi nikafanya. Lakini kuna watu pia wamefanya tayari na bado inaendelea kufanya vizuri. Kuna challenge nyingine pia inafuata ya TikTok very soon. Nitaka nimpigie Nandy kama angeweza kula pilipili akasupport katika ile challenge.
Na ndio winji
Ah, Nandy inabidi utupe
Sijui
utaweza kweli wa winji?
hiyo.
pilipili.
Ah, nakula.
Muongo bwana.
Usi mtoto kwa Wahindi kibao kwa wewe.
Nakula. Nakula.
Fanya tu nifanye.
Nitaifanya.
Na mimi nitakuwa mkono ya pilipili.
Mimi nimekula pilipili, Ommy Dimpoz atapost kesho. Ommy Dimpoz sima leo atafanya hiyo. Anaweka ngoma hot, so hot, and then ile verse ikianza tunatakiwa uweze kutafuna pale. And then ikija chorus, kabla ya chorus ikiingia unakuwa ushamaliza yani. Kwa hiyo unaimba so hot kama nilivyofanya.
Sidhani kama sana kuimba.
Lakini lazima uwe na maziwa pembeni baada ya hapo. Ukinywa maziwa hasa baada ya hapo itakuwa aje.
Maziwa ya Tanzania.
Yeah.
Alright, mtazamaji wa Jaramba Serebuka, tunaye Ali Kiba, King Kiba, Kings Music, lakini vile vile tunaye the African Princess Nandy ndani ya mjengo hapa. Nandy anakuambia wachaliza me, alafu kule ni so hot. Takuja hapa kuona kwenye hizo burudani, lakini kwanza twende tutazame makala ya Rose Masaka na nani tunaanza naye, huyu hapa.